Kwenye red carpet pia nimepata bahati ya kukutana na mmoja ya legend ambao pia wamefanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Imekuwa ni kama surprise mzee. Mambo vipi Steve?
Yeah, bwana fresh sana bro.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Kwanza nimekuwa surprised kukuona hapa. Nini ambacho ulikuwa umekipanga kufika usiku wa leo hapa?
Kwa kweli Ima mimi ni mwanangu. Tumekuwa tunachekiana mara kwa mara. Unajua kuna vitu vingi watu vinaweza vikawakutanisha katika maisha, mwisho wa siku mkawa washikaji, mkawa kama ndugu, unaona eh? Kwa hiyo katika kukutana katika mitikasi yetu moja mbili tatu tukawa washikaji sana, na mara nyingi mimi nilikuwa nikija Morogoro, yani hata kama nikipita hapa Morogoro naenda mkoa mwingine, nikimcheki Ima tu naambia oya shuka mwanangu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni urafiki wa namna hiyo, yani kwa maana kwamba tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara na hata kwenye mitikasi na mambo mengine mengi.
Sasa.
Kwa hiyo alikuwa ni zaidi ya mwanangu. Kwa kipindi kifupi tumefahamiana na tumekuwa washikaji. So mi kuwa hapa leo ni kwa sababu moja kubwa, ni kwa sababu ya kuweza kufanya siku yake ikawa nzuri kabisa katika kuitimiliza na vitu kama hizi.
Steve RnB anasema amekuja kutimiliza. Steve RnB kama tunavyojua ni msanii, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa.
Yeah.
Steve RnB, umeoa mpaka sasa?
Yeah, mimi nina mke na watoto watatu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una inspire vijana pia wapate ndoa.
Yeah, of course ndoa ni kitu kimoja cha baraka, ni kikubwa, na nadhani kwenye ndoa mambo mengi huanza. Sisi ni vijana wengi tunakuwa tuna wasiwasi sometime, uoga mwingi, lakini ndoa ndio sehemu ambayo inafungua milango mingi na baraka na vitu vingi. Tumekuwa tunakaa sana na tunaogopa sana kuwa ndani ya ndoa kwa sababu na nini, lakini ukijaribu kuangalia hasara ni kubwa sana tunayoipata kama vijana. Kipindi cha kujijenga, tunakuwa tunaamini kwamba unajua ukikaa na mwanamke nini hawezi, yani hawezi kuenjoy, lakini ndicho kipindi ambacho tunafeli especially kwenye swala la kujijenga, kwa sababu hapo ndipo tuna determine vitu ambavyo vya baadaye. Tunapokaa na mwanamke mambo mengi yanatokea, baraka nyingi Mungu analeta kwenye mafanikio na vitu kama hivyo, watoto na nini. Kile ndo kipindi ambacho kikubwa cha kuweza kukaa na kutafakari na kujijenga kwamba hata uko uzeeni na nini unakuwa umejiwekeza kitu fulani, lakini
Steve anafunguka sana siku ya leo.
yeah.
Steve, kuna kipindi kuwa kuna rumors mbalimbali zikiwa zinaendelea. Kuna tukio limoja ulikutana nalo, ilikuwa ni mkoani, ulifanyiwa fujo, eh?
Ndio. Ndio.
Inaonekana walikamata manzi wa watu mmoja hivi, ikakuletea matatizo.
Yeah. Yeah, ndio.
Ilikuweje ile?
Unajua sisi ni wasanii, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea especially kwenye masuala mengi yetu ya music. Unaweza katokea tu msichana ametokea kukupenda na vitu kama hivyo, ame show love.
Lakini umeoa Steve.
Ni kipindi ambacho mimi nilikuwa siko na mahusiano.
Una Okay.
Lakini pia unajua yani mambo kama hayo wasanii ni vitu vya kawaida. Hata kama ukiwa ndani ya ndoa, yani kusema kwamba labda mwanamke kumzuia mwanamke kukupenda kama wewe ni msanii ni vitu ambavyo haviwezekani, kwa sababu unajua love ya mambo ya music mtu inakuja kutoka ndani kabisa.
Haiwezekani.
Kwa hiyo anapopenda mziki wako, anapenda lifestyle yako, anakupenda naye mwenyewe.
Sasa.
Umeona, kuna vitu vingi. Kwa hiyo hata unapokuwa kwenye mahusiano inabidi pia mwanamke naye anakuwa anaelewa.
Sasa.
Anakuwa na uelewa wa hali ya juu kujua kwamba bwana hii ni kazi na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara, yeah.
Hatukuoni kwenye majukwaa mengi, hatukuoni kwenye show nyingi, labda kwa sababu pia kazi zako umeona uko ukiwa una perform live zaidi.
Yeah. Yeah.
Umezunguka nadhani nchi nyingi. Kwa na ile bendi inaitwaje ile bendi?
Nilikuwa niko na In Africa, yeah, In Africa band.
In Africa, ya In Africa umefanya show nyingi sana nchi mbalimbali.
Yeah.
Sasa mimi nataka uniambie kwa kifupi tu, sasa hivi kuna hii kasumba tunasema kila mtu anafanya mziki ambao unaenda viral. Kwa mfano amapiano na mziki mingine.
Yeah. Ndio.
Wewe kama msanii unafanya live, una experience ya mziki, wewe imekaaje kwako?
Mimi kama msanii nadhani kuna kitu ambacho kama wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa kukifanya especially kwenye mziki. Tunatazamia ndiyo mafanikio makubwa sasa hivi yanapatikana kwenye music, lakini pia tunakosa kuweza kufanya mikakati ya kuweza kuangalia sana mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava umekuwa ni mziki ambao unadokoa dokoa sana miziki ya watu.
Sasa.
Na Hichi kitu kinatufanya sana wasanii wa Bongo Flava tuwe kama vile tunakuwa kama vile tunafuata upepo. Miaka 5 au 6 iliyopita, wasanii walikuwepo wako sana wana focus sana na miziki ya Nigeria. Yani kuangalia wa Nigeria wanafanya nini, kwa sababu muziki wa Nigeria ndio ulikuwa unatoka toka unakuwa famous kipindi hicho. Lakini sasa hivi imekuja mapiano kind of, yani mziki fulani hivi wa mapiano nako naona Watanzania wengi. Kwa hiyo hili swala ni swala zuri, lakini tunatakiwa tuliangalie sana kwa upana, kwa undani kwamba ni je, ni kitu ambacho sahihi tunaweza tukakifanya kwenye game yetu na kikatupeleka pale, kwa sababu hata ukiangalia numbers international sio kweli kama wanavyosema kwamba watu wanafanya vizuri sana international.
Pana. Kwa undani.
Ni wasanii ambao yani hawazidi wawili watatu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hili ni jambo, na wasanii wamekaa muda mrefu sana kwenye career, watu wapo kwenye career miaka mingi, lakini bado hawajaliona hili kwamba wanatoboaje international. Lakini kuna watu ambao tayari wapo wameshafanya mambo fulani, wanatakiwa waliangalie, kwa sababu wao ndo wana represent, wao ndo wana represent kuonekana mziki wa bongo unaonekanaje.
Wana connection moja kwa moja.
Kwa hiyo sasa hilo waliangalie, wasipeleke vitu vikaonekana, kwa sababu mimi mtu anavyoniambia sasa hivi kwamba mziki umekuwa ni sawa, unawezekana kwamba umekuwa watu wanapata hela, lakini je, umekuwaje? Kiubunifu mziki bado haujakuwa.
Sawa sawa.
Kiubunifu bado tunajaribu kuibaiba na nini na nini, lakini hili ni swala la msingi sana. Wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa wakae watafute sign ya mziki wa Bongo Flava. Yeah.
Asante sana. Huyu anaitwa Steve RnB. Steve RnB, mashabiki zako wanakuangalia pale. Waambie kitu.
Yeah. Eh bwana nimedondosha EP nyingi mwaka huu, mwaka unaisha. Tumedondosha EP kama tatu hivi, lakini sasa hivi pia kuna EP ambayo inafanya vizuri sana, Boomplay kwenye nani huko Ushindi. Ushindi ni EP ambayo nimeachia. Ni gospel, gospel, yani like you know, tunasema ni miziki ya imani.
Gospel, unakuja kwenye gospel unakataa.
You know, kuna muda unafika, unajaribu kuji associate na Mungu wako kama vile mwanamuziki, kama vile nikafikiria nikaona kwamba kuna jambo la kuweza kufanya. So Ushindi ni EP ambayo sasa hivi inafanya vizuri na nadhani mashabiki wanatakiwa waende Boomplay wakasikilize kazi nzuri. Yeah.
Asante sana, naitwa Steve RnB, naitwa DC wa Shule. Nilikuwepo hapa kwenye red carpet kuhakikisha kwamba unapata stories mbalimbali kuhusiana na interviews, lakini pia umesikia madini kutoka kwa mtaalam Steve RnB, mtaalam kabisa wa muziki. Mimi nikutakia usiku mwema mtaalam, shukrani sana.
Oh, pamoja sana mwanangu.
Nikutakia usiku mwema ukapumzike mzee.
Haina noma baba.
Yes.
Pamoja.
DC wa Shule nipo hapa, niite Mwakasege. Na hii ni Safari Studio. Niko na timu kubwa ambayo inafanya vizuri kwa nyuma, lakini siwezi kuitaja. I'm out.